Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo the sign ya kuwa Bwana amerudi kuna kuwaga na wimbo. Unasema how come? Unakumbuka baada ya Israeli kutoka utumwani Misri walivyovuka bahari ya Shamu, wimbo ulikuja tu. Nani ajuaye kuwa Musa anajua kuimba? Lakini na kigugumizi chake alianzisha pambio. Na Biblia inaita pale wimbo wa Musa. Musa, ulikuwa na kigugumizi hadi umemwambia Mungu siwezi kusema mimi ni mtu mwenye midomo yenye kigugumizi. Where do you get the song? Kuna muujiza ukitendeka kutoka kwa Bwana, kinywa chako kinafunguka tu. Wewe ulipasua bahari mbele yao wakapita, hata katikati ya bahari pakawa nchi kavu, wakapita, wakapita salama, wa kwanza hadi wa mwisho wakaimba na wimbo ng'ambo ya bahari, Bwana hujabadilika, tengeneza njia kwangu. Huu wimbo alinipaga Bwana siku moja nikiwa bado sijahama hapa mageto yangu ya zamani. Niko ndani, Bwana akaniambia fungua Biblia, nikapata andiko nikiwa kwenye ndoto. Fungua hivi. Sasa nikasema Bwana nimesoma sana, tunga andika wimbo. Nikashangaa tu sauti inakuja jinsi hiyo melody, nikaandika, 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 nikaandika. Hao watu walipotoka ile aliyekuwa ana kigugumizi alitunga, ndio alikuwa kwaya master. Kwaya master mwenye kigugumizi, can you imagine huo wimbo ungeimba masaa matatu? Lakini Bwana akikutendea jambo hata kinywa kinafunguka, kigugumizi utakikumbuka baadaye. Baadaye kabisa. Na wimbo ulikuwa ni mrefu. Wimbo wa Musa ni mrefu. Miriam naye akaunga tena. Watu wakaanza kuimba. Kuna kipindi Bwana akitenda jambo au ukimtarajia Bwana kutenda jambo, unajawa na shukrani na kinywa chako kinafunguka kinaanza kuimba wimbo. Mshukuru ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Simama, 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 tumsifu Bwana, simama, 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 tumsifu Bwana. Wimbo utakuja tu, usiseme mimi sijui kuimba. Kwani nikuulize, kuna sehemu uliona Paulo na Sila waliimba isipokuwa kwenye gereza? Usipomwimbia Bwana kwa ajili alichokutendea unachotarajia kutendee, utamwimbia Bwana ukiwa kwenye gereza. Maana wengine hamwezi kumwimbia Bwana, unasema mimi sio mwimbaji. Sio lazima ushike maiki. Ukiongoza huko na wenyewe onyesha ushirikiano. Kuna siku utaingia gerezani ndio utajua umuhimu wa kuimba. Utaomba maombi yatagoma. Utasema hapa nibadilishe gia, niweke gia ya kuimba. Sio kila gereza utatoka kwa maombi ya watakatifu. Kanisa lilivyoomba, Petro alitoka gerezani. Lakini Paulo alipowekwa gerezani, kanisa alikuomba. Naweza kusubiri hata Pastor Kabege huko ananiombea nitatoka kwenye hii hali. Mungu anasema nataka uimbe. Na ndio maana wimbo unapokuja ni ishara ya kutoka gerezani. Na ndio maana Mama Lea anasema siku ya mwisho wakati anakaribia kutoka kule hospitalini, aliota mimi na yeye tunaimba juu ya daraja kubwa akiwa ametoka darajani huko chini. Na ule wimbo unasema niko juu ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nificha, niko chini ya mwamba, waambie adui zangu, niko chini ya mwamba, Yesu nificha, niko chini. Akashtuka kwenye ile ndoto, na baada ya hapo ndo akaja kupewa ruhusa kesho yake. Kwa hiyo wimbo ni dalili ya release, ni dalili ya kwamba maachilio.
Ushakuona mifugo ikitolewa kwenye zizi inavyorukaruka, huyu katikisa bega, huyu katikisa pembe. That is a sign of release. Dalili ya maachilio ni kuimba, ni kucheza. Sio uko mbele za Mungu kama hayati. Umeganda namba moja. Itakuja tu. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo the sign ya kuwa Bwana amerudi, kuna kuwaga na wimbo. Unasema how come? Unakumbuka baada ya Israeli kutoka utumwani Misri walivyovuka bahari ya Shamu, wimbo ulikuja tu. Nani ajuaye kuwa Musa anajua kuimba? Lakini na kigugumizi chake alianzisha kwa mbio.
Kapewa na jina wimbo wa Musa.
Na Biblia inaita pale wimbo wa Musa. Musa, ulikuwa na kigugumizi hadi umemwambia Mungu siwezi kusema mimi ni mtu mwenye midomo yenye kigugumizi. Where do you get the song? Kuna muujiza ukitendeka kutoka kwa Bwana, kinywa chako kinafunguka tu. Wewe ulipasua bahari mbele yao wakapita, hata katikati ya bahari pakawa nchi kavu, wakapita, wakapita salama, wa kwanza hadi wa mwisho wakaimba na wimbo ng'ambo ya bahari, Bwana hujabadilika, tengeneza njia kwangu. Huu wimbo alinipaga Bwana siku moja nikiwa bado sijahama hapa mageto yangu ya zamani. Niko ndani, Bwana akaniambia fungua Biblia, nikapata andiko nikiwa kwenye ndoto. Fungua hivi. Sasa nikasema Bwana nimesoma sana, tunga andika wimbo. Nikashangaa tu sauti inakuja jinsi hiyo melody, nikaandika, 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 nikaandika. Hao watu walipotoka ile aliyekuwa ana kigugumizi alitunga, ndio alikuwa kwaya master. Kwaya master mwenye kigugumizi, can you imagine? Huo wimbo ungeimba masaa matatu. Lakini Bwana akikutendea jambo, hata kinywa kinafunguka, kigugumizi utakikumbuka baadaye. Baadaye kabisa. Na wimbo ulikuwa ni mrefu. Wimbo wa Musa ni mrefu. Miriam naye akaunga tena. Watu wakaanza kuimba. Kuna kipindi Bwana akitenda jambo au ukimtarajia Bwana kutenda jambo, unajawa na shukrani na kinywa chako kinafunguka kinaanza kuimba wimbo. Mshukuru ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Simama, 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 tumsifu Bwana. Simama, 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 tumsifu Bwana. Wimbo utakuja tu, usiseme mimi sijui kuimba. Kwani nikuulize, kuna sehemu uliona Paulo na Sila waliimba isipokuwa kwenye gereza? Usipomwimbia Bwana kwa ajili alichokutendea unachotarajia kutendea, utamwimbia Bwana ukiwa kwenye gereza. Maana wengine hamwezi kumwimbia Bwana, unasema mimi sio mwimbaji. Sio lazima ushike maiki. Ukiongoza huko na wenyewe onyesha ushirikiano. Kuna siku utaingia gerezani ndio utajua umuhimu wa kuimba. Utaomba maombi yatagoma. Utasema hapa nibadilishe gia, niweke gia ya kuimba. Sio kila gereza utatoka kwa maombi ya watakatifu. Kanisa lilivyoomba, Petro alitoka gerezani. Lakini Paulo alipowekwa gerezani, kanisa alikuomba. Naweza kusubiri hata Pastor Kabege huko ananiombea nitatoka kwenye hii hali. Mungu anasema nataka uimbe. Na ndio maana wimbo unapokuja ni ishara ya kutoka gerezani. Na ndio maana Mama Lea anasema siku ya mwisho wakati anakaribia kutoka kule hospitalini, aliota mimi na yeye tunaimba juu ya daraja kubwa akiwa ametoka darajani huko chini. Na ule wimbo unasema, niko juu ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu ni picha, niko chini ya mwamba. Waambie adui zangu niko chini ya mwamba. Yesu ni picha, niko chini. Akashtuka kwenye ile ndoto, na baada ya hapo ndo akaja kupewa ruhusa kesho yake. Kwa hiyo wimbo ni dalili ya release, ni dalili ya kwamba maachilio. Ushakuona mifugo ikitolewa kwenye zizi inavyorukaruka, huyu katikisa bega, huyu katikisa pembe. That is a sign of release. Dalili ya maachilio ni kuimba, ni kucheza. Sio uko mbele za Mungu kama hayati. Umeganda namba moja. Biblia inasema mstari wa 5, na hizo njia za mji zitajaa nini? Wavulana na wasichana wakicheza cheza katika njia zake. Mstari wa 6, Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hilo neno ni gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu, asema Bwana wa majeshi? Ni kweli ni gumu. Hata haya mambo ninayokuambia mengine sasa, mimi na mimi pastor kamili na hiari, hivi kweli litatokea? Nani ajuae? Litatokea, maana ni gumu mbele zako, lakini sio gumu mbele za Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema kama Bwana na ujue hadi Mungu hadi Zekaria anasisitiza hivi mara mbili mbili juu ya kwamba hata wale aliokuwa anawapa unabii walikuwa na wenyewe wagumu kuelewa. Ndio maana anasema Bwana asema, jamani, Bwana asema. Wakaona ni magumu, wakasema jamani, jambo kweli jambo ni gumu mbele zenu. Mtatoka hapa Babeli, mtaenda tena Sayuni, na Sayuni tena itakaliwa na wavulana na wasichana na wazee wenye mkongojo, watakaa kwenye viti vya mji na wataanza, vijana watashangilia, watamwimbia Bwana kumchezea. Sasa hii jambo japokuwa ni gumu machoni penu, lakini mbele za Bwana Mungu wetu ni jambo rahisi sana. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Hakuna jambo Yesu siloweza, hilo najua, hilo najua, hilo najua, hilo nimeona, hilo nimeona. Hakuna jambo Yesu siloweza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kawimbo nakwambia wewe tu hujakaa vizuri, lakini kuna kawimbo katakuja. Aidha ni kapya au kawimbo kaisha kuimba, lakini kataimba ndani yako. Itakuwa ni ishara ya maachilio yako. Na kuanzia leo ukisikia wimbo huko ndotoni, hata kama ni wimbo unaofahamika, unaimba, ukiamka asubuhi uimbe vizuri. Kwa sababu huo wimbo ni deliverance song, ni wimbo wako wa maachilio. Nimekupa kodi hiyo. Wewe ukisema tu nilikuwa ndotoni naimba wimbo mmoja. Wimbo mmoja nilikuwa naimba tu, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia. Jua sio ndoto, ni halisi kabisa ya kuwa Bwana amekufanyia amani. Sasa ili iwe halisi, kinywa chako kifunguke katika uhalisia ukiwa na akili zako. Amka, toka kitandani, anza kuimba pale ndani. Kuna deliverance, kuna ufungulivu utatokea, utashangaa amani imerejea uliyoipoteza. Sijui kama unaelewa. Usiimbe wimbo ndotoni alafu kasema tu nimeimba ndoto. Ndotoni uje nimeimba wimbo mzuri kweli. Wimbo fulani hivi aliimbaga pastor, aliimbaga sijui nani. Ule Christina Shusho ule aliimbaga. Ule sijui nani nani aliimbaga. Kama umeota ndotoni ni wimbo. Amka uimbe. Huo wimbo utafakari ni majibu ya maswali yako. Amka imba kwa sauti, hata majirani wasikie sawa. Maana watajua kuna jambo limetokea katika kambi ya Waebrania. Sijui kama unanielewa. Kuna mtu hapa nahisi nilizungumza kitu, yeye alikuwa haelewi kwa ulishawahi kuota ndoto kama hiyo. Wimbo, ukasema sasa huo wimbo umeimba ndani yangu. Mwingine wimbo haimbi kwenye ndoto, lakini akitembea nasikia kama wimbo unaimba ndani yake. Anataka yani leo najisikia kuimba ule wimbo, yani tu unaimba ndani yangu. Lakini uimbi unaishia kusema ngoja nikwambie, ndio maana umebaki gerezani. Mungu alikuletea password ya kukutoa gerezani.
Mambo magumu sana hapa leo, lakini ni jambo ambalo Bwana anasema nimekuja kumsaidia huyo mama, huyo kijana, kwa sababu alikuwa haelewi, alikuwa anajua ni ndoto, kumbe ni deliverance. Kuna mtu mmoja alipe ushuhuda hapa kwa habari ya neno hilo. Haya, hebu naona mikono pale, hebu peleka pale. Peleka pale mic haya. Tusikilize practical. Leo tunafundisha practical ili tuelewe. Niambie.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani neno hili linanihusu mimi. Ilikuwa jana baada ya ubatizo, nimetoka kule sasa nakaribia kufika nyumbani kwangu, nikawa navuka korongo.
Aha, jamani. No. Aha.
Ninavuka korongo, nikawa nasikia sauti ya wimbo unaitwa Hemani. Ameuimba sijui nani ule wimbo. Baada ya kuvuka pale, nimefika nyumbani kweli, nikagugo ule wimbo.
Beni ameimba Paul Clement.
Nilipougugo nikaupata na nikapata hamasa kweli ya kuimba, na niliimba kwa kweli.
Haleluya! Jamani, eti ulinisimulia mimi hayo mambo? Nilikusimulia.
Hapana kunisimulia.
Bwana yuko na sisi hapa anazungumza katika lugha rahisi. Haya, kuna mkono hapo, kuna mkono mwingine haya. Tusikilize hapo maneno haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi after ubatizo nimefika wapi?
Ke, jamani.
Dukani pale, wimbo ukawa unaimba nile umenipendelea. Yaani I wish hivi ni uplay ile ukuwa unaimba. Sasa ulipokuwa unaimba nikapata hamasa mimi nikauweka kwenye subwoofer. Hata naimba niliuplay kama mara tano hivi, kila ni wimbo uko unaimba unaimba, alafu dadangu akawa ameniposti kuni congratulate akawa mimi sikujua, nimefungua ile clip kaweka ule ule wimbo.
Jamani, haya mambo ni mazito. Hivi wewe kama huna wivu, simpigie huyu Bwana Yesu makofi ya ajabu wewe. Kuna pale kuna mkono hapo mwingine. Hebu peleka hapo. Haya, tusikilize haya maneno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naona kama kinachohubiriwa ni cha kwangu, maana hii hali imekuwa ikitokea, lakini naomba nishuhudie la jana usiku. Juzi tuliondoka pale watu wakasweta, tukaenda kwa mafunzo ya TOT Morogoro. Sasa muda tunavyorudi tulianza safari muda umeenda sana. Fika chuoni muda ulikuwa ulishaingia saa 6 tayari. Kutoka pale Block T mpaka kule nakoishi Block L, kuna wakaka nilikuwa nao lakini walikuwa wanaishia Block Q.
Lord.
Sasa wakaniuliza tukupeleke au, nikasema iko neema ya Mungu juu yangu, sitaogopa, nendeni tu mimi nitafika. Sasa ghafla wanaponiaga nasikia wimbo unaingia, unaimba Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona.
Shetani akiniona
Sasa nashangaa kila hatua ninazozipiga kuelekea block. Of course nilipita njia ambayo ni kama
Foleni foleni kwa nyuma nyuma.
ni ya polini, ninapita vichochoroni, lakini ule wimbo unaendelea kugonga. Sasa najiuliza kuna nini? Ghafla nakaribia block. Sasa sijui alikuwa ni kijana gani, sikuelewa, alikuwa nasikia anapiga ile miluzi anapigaga vijana. Sasa Roho ikaniambia nitazame au anaambia simama hapo ulipo. Ile wimbo ndo ukaendelea kukaza. Nikamwambiaje, njoo naenda kusubiria pale karibu na block. Kutamka lile neno sielewi yule kijana alielekea wapi, ila nilimsubiri hadi basi sauti inaniambia ingia tu kwa amani. Shukuru Mungu kwa hilo.
Haleluya. Unaona haya maneno haya jamani?